Vipi?
Uko vizuri?
Mandala ameanza kurekodi?
Mandala anasema nihakikishe umeweza kurekodi?
Mimi sina uhakika.
Ngoja nihakikishe bwana Mandala bwana yuko vizuri, yuko vizuri.
Alete mipango.
Ehe. Vipi wananchi?
Ah, wananchi tumeshinda mchezo wetu wa ligi kuu. Ni moja kati ya mwendelezo wa michezo ya ligi kuu ambayo sisi tumepewa kwenye ratiba ngumu. Unajua tumetoka kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, dabi ya Kariakoo Yanga dhidi ya Simba ambao mchezo umefanyika pale visiwani Zanzibar, lakini mwisho wa siku ni kwamba sisi tumewekwa ratiba ngumu, back to back game. Wenzetu kidogo wamepata mapumziko, wanaume wametoka Zanzibar siku mbili mapumziko, recover intensity ya mechi ilivyokuwa, wameenda kutupambania tena kupata alama tatu Singida. Baada ya siku mbili tatu hapa tena wanakuwa na mchezo dhidi ya Tanzania Prison Mbeya. Baada ya hapo tena wanarudi tena, baada ya siku mbili tuna mechi na Azam. Kwa hiyo ni mapambano yanaendelea, ni kiasi tu cha kila mshabiki wa Yanga kuwa anatakiwa kujua wale wanaocheza ni binadamu, wanamwaga jasho kwa ajili ya kutugea sisi furaha. Sifurahishwi na moja kati ya mijadala ambayo watu wengi wa mpira wanapenda kuijadili, haswa mashabiki wenzangu wa Yanga. Hawafikirii ubinadamu wa watu wale ambao wanatupambania sisi kupata ushindi, huwa wanawaza kuhusiana na wao namna gani ambavyo wanataka kuiona timu ikiwa ina flow kila siku ya Mwenyezi Mungu. Kama kucheza vizuri, tushacheza vizuri sana, timu yetu ishatugea raha sana. Saa hizi ni wakati wa kukusanya alama kwenda kuchukua ubingwa, sio muda wa kuanza kujadili performance ya timu ya nani ya nani. Saa hizi tuko kwenye mapambano ya kuutetea ubingwa wetu. Sio kitu rahisi kutetea ubingwa mara tano mfululizo. Kumbukeni mara ya mwisho inawezekana Yanga kuchukua mara tano mfululizo ubingwa ilikuwa ni miaka mingi, kwa miaka 70, toka 76 77 Yanga ndo alibeba ubingwa mara tano mfululizo. Tangu miaka hiyo mpaka leo hakuna hapa katikati tulichukua ubingwa mara tano mfululizo. Kwa hiyo wachezaji wanatumika kila mwaka, wanapambana kutugia alama tatu, kila mwaka wanapambana kutugia makombe, kila mwaka wanapambana kuwafunga Simba, kila mwaka wanapambana kutugia matokeo mazuri. So inapotokea wanapambana, wanamwaga jasho, wanachoka. Wakiwa wanachoka wanahitaji mapumziko, lakini sisi tunapewa mechi back to back. Huwezi ukaanza kuwalaumu wachezaji, wa kuwalaumu ni bodi ya ligi. Kwa nini sisi wanatugea mechi back to back? Kwa nini Simba wanapewa mapumziko? Lakini inawezekana pia kwetu ikawa inatulipa kwamba wachezaji wametoka kwenye mechi, wakiingia kwenye mechi nyingine wanakuwa bado wamejilinda kimazoezi. Wachezaji ambao wanakuwa wametoka kwenye mechi wanakula mapumziko, saa hizi inawezekana wakawa wako na mademu zao mtaani huko, wengine washapata mishangazi, kuna mwingine kaongwa gari. Inawezekana baada ya kuongwa gari leo huwezi jua ataenda kulala wapi. Sasa unanielewa? Kwa hiyo unakuta muda huu ambao wao wanao hawako pamoja, wako kila mtu na wake mpango wake. Siku ikija kutokea mechi, wewe washangaa unapewa mechi. Lakini tujifunze ligi, tusichukulie poa. Azam FC anapata matokeo ya aina gani? Mechi mbili mfululizo away, anapoteana, anapata sare. Unadhani Azam FC ana timu mbaya? Wana kocha mbaya? Florent Ibenge ni kocha mdogo, lakini akienda, kwa nini top coach kama yule akienda away anapata mechi ngumu na apati matokeo mazuri?
Watu wengi wamesema leo amecheza kaka na dada, kaka na dada ndugu.
Hayo maneno nimeyazoea. Taajibu kila mwaka hayo majibu. Unaajibu kila mwaka unaajibu. Singida sio haijapanda ligi leo. Singida ina mwaka sura tano kwenye ligi kuu. Kila mwaka wakicheza na Yanga unaambiwa Singida ni ndugu zao, ambaye sio ndugu yetu nani kwenye ligi?
Alitoa sare Zanzibar.
Ndo sio ndugu yetu. Sasa kafungwa mechi sita mfululizo. Muangalie na Singida, Muangalie na Singida kwenye mechi sita mfululizo nazo zilikuwaje?
Mpira mwingi.
Ziko ambazo naweka okota hata alama moja.
Tumalize. Watu wengi wanadai Young Africans huyu ambayo tunamshuhudia leo ni ameporomoka, ameshuka kiwango, sio Young Africans ambaye analeta matumaini tena. Wenyewe mashabiki wa Young Africans mnasema nini?
Mimi kwangu naona tofauti. Yanga msimu huu kwenye group stage ya CAF Champions League tulikuwa na michezo migumu sana. Unaweza ukachukulia poa mchezo mmoja unaocheza na Al Ahly sasa na michezo 10 ya ligi kuu Tanzania bara. Yaani dakika 90 unazocheza na National Ahly ni zaidi ya michezo 10 utakayocheza mfululizo wa ligi kuu ya nyumbani. Unacheza na FAR Rabat away, anataka matokeo ya lazima.
Ni zaidi ya michezo mitano ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kwenye group stage ya Champions League tulikuwa na michezo migumu sana msimu huu, ambayo wachezaji wametumia nguvu kubwa, wametumia energy kubwa kuipambania timu yetu ili iweze hata kuingia robo finali ya Champions League. Kwa bahati mbaya ni kwamba hatukubahatika kufuzu, lakini energy ilitumika kubwa kwa wachezaji wetu. Nini kinafuata? Miili hii inakuwa inanoki. Umetoka kule unakuja kupambana tena na Simba kwenye mchezo wa Kariakoo Derby. Ule mchezo unawezekana Simba si kwetu ni wa kawaida, tumezoea kuwafunga, lakini inapotokea ule mchezo ndani ya dakika 90 Simba hawezi kuja mnyonge hata kama umefunga mara sita au mara saba. Akija anataka apangue hata hiyo moja, akija anataka apangue hata nyingine. Kwa hiyo inakuja inakuwa mechi tena ngumu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wachezaji wametumika kwenye michezo mikubwa mingi, tofauti na vilabu vingi vya Tanzania. Vilabu vingi vya Tanzania ukiondoa Yanga walikuwa na michezo ya kawaida, hata kwenye mashindano ya Champions League hakuwa na michezo migumu. Kwa hiyo sisi tumetumia energy kubwa kwenye mashindano ya kimataifa kwa kuwa tulikuwa na kundi gumu na michezo migumu. Ukija ukijumlisha na michezo yetu ya nyumbani na sasa hivi na wapinzani wetu tunaokutana nao kwenye ligi ya nyumbani, kila mtu anatukamia, anaona kama imekuwa mazoea kukutana na Yanga anafungwa. Wewe unajua mchezo wangapi Yanga hajafungwa kwenye ligi ya nyumbani? Kaeni fanyeni tathmini, nyinyi si waandishi bwana. Angalieni mara mwisho Yanga kufungwa lini.
Sawa, kwa kumaliza wakumbushe watu tuko wapi na tumekuja kwa nini?
Hapa tuko Mbinga. Tukuja kuangalia fainali ya Wallace Cup ambayo ni mashindano ya sekondari. Kulingana na elimu ya sekondari, Bwana Wallace ameamua kuwaamsha kidogo vijana, kuamsha vichwa vyao, lakini imekuwa ni mashindano ya kuvutia zaidi, sababu ukifika Mbinga, ukifika Songea, kila mtu anazungumza kwamba kuna mchezo mkubwa, mchezo wa kihistoria kwao, kwa sababu hizi shule pia zina upinzani mkubwa. Ni shule ambazo hazijaachana mbali, moja iko pale na nyingine haiko mbali. Kwa hiyo yani Makita sekondari na Mbinga sekondari.
Ambazo ni nani na nani? Makita na Mbinga.
Mimi nikiwa kama afisa habari wa Mbinga sekondari, afisa habari niliyetukuka, chama langu limeonekana.
Sio mchezo mchezo.
Sasa nimwambie kakaangu Frank Ndunguru, umeandaa mashindano mazuri, vijana wameyapokea, umeibua vipaji, mashindano yao yana mwendelezo, lakini pale vilabu vyetu vya Yanga na Simba vinapotoa taarifa, kama klabu ya Yanga imetoa taarifa ya kukusanya vijana kwenda pale kusainiwa, kwenda kujaribu maisha yao ya bahati ya mpira kwenye mashindano kama haya, naamini ndio umri sahihi ambao Yanga alikuwa anautafuta. Kwa hiyo kama kuna vijana ambao umewaona kwenye haya mashindano wako vizuri, unaweza ukawabeba chap kwa haraka ukapeleka Dar es Salaam na kodi Costa, sio kazi ndogo kwa Frank Ndunguru, sio big deal kwa kodi ya vijana wa Costa akawapeleka Jangwani, yani is not a big deal.
Not a big
Wakajaza form pale na wazazi wao, mwisho wa siku tukaja kuona hivyo vipaji vikitumika. Lakini kubwa kuliko lote, ndugu yangu Kaisile, nataka nikupe habari yako, kwa sababu Kaisile umekuwa kila wakati ukinipigia simu na kunitambia mpaka ilifikia hatua kidogo nikublock.
na
Na hii Kaisile niwe serious kidogo. Mimi sio Kisugu ndugu yangu. Mimi sio sijui Mandala sijui nani. Kaisile mimi godi Yanga na heshima yangu. Unavyonipigia simu kunitambia kwa matokeo ya sare, yani mimi nakushangaa, unashangiliaje sare? Yani umekaa kabisa, mtu mkubwa, mtu mzito, unamheshimu, anakupigia simu kama kijana darasa la saba, yani kama kamaliza shule ya msingi darasa la saba kafeli, kumbe mtu wa maana kabisa. Sasa unanipigiaje simu mimi Kaisile ya kunitambia matokeo ya sare? Sare mimi unanitambia mimi kutambiwa na Kaisile kwa ajili ya sare?
wao wanatamba sana kwa sababu ya sare.
Sasa Kaisile, nikupe habari njema. Tafuta muda wako mzuri, tenga muda wako mzuri, waambie viongozi wako wa klabu ya Simba mchezo unaofuatia wa ligi kuu wachague uwanja wowote wowote, sisi tunataka VAR ili uone namna gani tunaweza tukaipelekea moto timu yako. Kaisile, wewe sio kushangilia sare na Yanga Afrika. Sare, yani mmekuwa wadogo kiasi hiko, yani kama timu ya ligi daraja la kwanza kwamba wakitoa sare kwenye mechi ya FA basi wanashangilia wametoa sare na timu kubwa. Wewe Kaisile kitu gani bwana? Mambo yao sio mambo yako, au fanani na hata kidogo.
Bana, shukrani sana.
Kaisile kaka, mtu kama Kamkumbe bwana, mtu wa maana kabisa ni yani kweli hivyo wewe Kaisile, yani umenisikitisha sana Kaisile, umenisikitisha sana.
Tajiri anachezea madini. Anachezea madini.
Unachezea madini huko yani, afu yani kweli Kaisile Unafanya vitu vya ovyo, unanipigia mimi kweli simu kwa ajili ya sare, mi message kibao, yani nashindwa hata kulala.
Shukrani sana.
Ah.
Dakika.